Natamani sana nikuletee zawadi ambayo unaweza ukaishukuru katika maisha yako yote. Lakini sasa hivi kutokana na mimi nilivyo, taito yangu tu inajieleza fika kwamba masikini siku zote utajiri wake ni furaha peke yake. Lakini utanisamehe kwa kuweza kukuletea zawadi ya jalalani. Sina kusudi hilo. Naomba upokee. Basi samahani kama utakuwa hujalizika nalo, mimi naomba nikalitupe, alafu maisha mengine yaendelee.
Mume wangu, hebu naliomba. Naliomba basi. Nzuri.
Samia, sinakuuliza wewe. Safari ya wapi? Jioni yote hii. Samia, sinaongea na wewe?
Hey. Halo shoga yangu. Nakuja sasa hivi namalizia. Sasa hivi nakuja. Unasema? Ongea haraka haraka mimi natoka.
Sina cha kuongea.
Sikuwa unaongea wewe lakini.
Basi, shapata majibu.
Hivi unajua una gubu? Nimekaa ndani kutwa mzima. Sasa hivi jioni nikitoka kuna shida gani?
Hamna shida.
Hamna shida eh? Sasa kwa nini unauliza maswali mengi?
Nilikuwa nataka nijue tu unaenda wapi. Ila kutokana na simu uliongea nimeshajua.
Watu wengine sijui umezaliwa lini, una gubu mshamba, yani hutaki mtu atoke. Nakaa ndani kama utumbo kutwa mzima niko hapa. Sasa hivi jioni natoka, kuna shida kweli unauliza maswali mengi? Sasa sikia.
Njoo. Shoga yangu, unamkumbuka huyu dada?
Simkumbuki.
Hata kidogo yani.
Simkumbuki.
Sasa huyu ndo yule mume wake ambaye ni omba omba anakujaga kuomba kwa mume wangu kila siku.
Nishamkumbuka. Yaani mwanamke mzuri, yani umechakaa. Ka! Unatembea na mwanaume hana mbele wala nyuma. Mwangalie alivyo. Unajua wewe ni mzuri sana.
Sana shoga yangu.
Ila tu unashindwa kujielewa. Mwangalie viatu alivyovaa.
Shoga vya mumewe. Shoga yangu, sasa sikia nikwambie binti. Nakupa agizo moja kwa mume wako. Kakae na mmeo ukazungumze. Sitaki tabia kuja kuomba kwa mume wangu. Au amue kuwa mke wa pili, aolewe na mume wangu, niko tayari kumkaribisha mke mkubwa. Sawa bibi, kaongee na mume wako. Omba omba wakubwa nyinyi.
Ila shoga yangu anatia huruma.
Nimewaelewa. Mimi nimewaelewa. Na nina dawa tatu. Dawa ya kwanza, hakikisha unamwekea kwenye chakula. Unanuia jina lake. Hata kama kila 10, lakini jina lake ni la muhimu kwako. Dawa ya pili, nitakupa ukasage, uchanganye na mate yako. Kama mate yasivyokauka mdomoni, ni kwako hatokauka kamwe. Huyu mwenzako ananijua shughuli yangu. Umenielewa? Dawa ya tatu, unasaga, unapaka huko. Na unavopaka, hakikisha muda huo huo unaenda kumpa chakula chake. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Shemeji. Za asubuhi.
Salama za asubuhi.
Sawa. Nakumbuka mke wangu jana alikwambia kuhusu masuala ya usafi ya zamu yake imeisha huku chooni. Ila cha kushangaza hapa huku chooni bwana hali yake sio mzuri. Na najua kabisa wewe ni zamu yenu.
Ah. Kumbe kweli shemeji, haina shida kutadekiwa. Samahani sana kutadekiwa. Kasim. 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 We Kasim we.
Hey!
Muda wote mimi napayuka hapa na kuita, ina maana unisikia?
Jamani, si nilikuwa na kazi ndani mule na mwenyewe unajua kabisa. Ah, vipi mbona kuna kikao cha gari?
Kazi gani? Ningekuwa tunakaa kwenye gorofa lingekuwaje? Kazi muda wote unadeki muda wote.
Vipi?
Jana mimi silikwambia zamu yetu kudeki chooni.
Lakini mke wangu.
Lakini nini?
Majukumu ulionipa, umeamka asubuhi, umeniambia nikupigie pasi. Nimemaliza kupiga pasi. Nimeanza kufagia pale sebleni. Sijamaliza unaniita tena kwamba
Kazi gani? Choo unajua tunaishi na wapangaji. Ungefanya kitu cha kwanza kudeki choo kwanza ukaendelea na majukumu mengine.
Unasikia mpenzi wangu? Mimi bado wewe nakupenda sana. Mimi nimekuita hapa, nimekumisi sana. Najua tumeachana lakini wala hatukugombana. Nimezunguka huko kote. Wewe ndo naona unaweza kunitimizia haja zangu. Naomba tufanye japo kidogo tu. Kunywa kidogo.
Hapana.
Kunywa kidogo. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani sana. Nashindwa kuvumilia mwenzio.
Hebu sikia. Hicho unachosema ni sawa. Lakini mimi nafikiri ungekuwa unanieleza kwa mapema, sawa? Kwa sababu hivi unavyonikurupusha ghafla tuje tufanye hili jambo uongo. Sawa? Ungeniambia hata jana kama bwana kesho nitakuwa na 1 2 3 kidogo ingekuwa angalau. Lakini sasa hivi siwezi kufanya hili jambo.
Sasa mapenzi kuna kuandaana eti yani nikwambie mapema? Si dakika 5 tu lakini. Hebu kunywa juice tena. Kunywa bwana.
Bwana Kasimu, mimi kuna jambo nataka nikushirikishe. Unajua wewe ni kama kaka yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu. Udhaifu wangu na ufahamu, udhaifu wako na ufahamu vile vile. Bwana Kasimu na mke mzuri, ana nafasi kubwa tu ya kuitwa mke. Lakini wewe kaka yangu kuna kipengele unachofeli kimoja tu. Unapenda sana kumsikiliza mke wako. Kuna changamoto kadha wa kadha zinazofanya tuongee. Sijamaanisha kukukosea kwenye familia yako au kuingilia familia yako, hapana. Ila Panapostahili kukwambia lazima nikwambie. Anapokushauri mtu yoyote unamuona hana maana kabisa. Kumbuka kwamba una mama yako mzazi, na mzazi ana nafasi kubwa sana kwako, ndo aliyekuleta hapa duniani. Kama sio yeye, hakuna mwingine ambaye atakayeweza kutokea. Lakini nafika mahali mpaka yeye mwenyewe anashindwa kukuwasilishia ujumbe wake au anachojisikia moyoni, kinachomkera moyoni, anashindwa mpaka amezungukia njia ya pili kwangu. Kaka yangu unafeli kwa hapo, lazima nikwambie tu ukweli.
Beni, najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Mimi nakuheshimu. Basi na wewe jaribu kuheshimu mawazo yangu na pia jaribu kuniheshimu mimi. Mke wangu anakupenda na anakuheshimu. Najua na wewe unampenda na unamheshimu. Ndoa yangu inakupenda na inakuheshimu. Basi jaribu na wewe kuheshimu ndoa yangu. Sijui unanielewa? Usichokijua, mimi nampenda sana mke wangu, naye ananipenda sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe unapaswa kuja kuzungumza kwangu. Si kila neno ni neno la kuzungumza kwangu. Basi uwe na mipaka. Msichokijua au usichokijua, mimi nampenda sana mke wangu na mke wangu ananipenda sana mimi. In short, sisi tunapendana. Kwa hiyo basi naomba kwa hili ukawe barozi, kawaeleze wengine kwamba yule bwana anampenda sana mke wake na yule bwana anapendwa sana na mke wake. Iko hivyo. Ukifanya hivyo tutaishi kwa amani na upendo.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida unashindwa kumsikiliza mama yako. Unamuona mke wako wa thamani kuliko mama yako.